Nzoia, huku msimu wa mavuno kwa zao la mahindi ukianza, serikali kupitia Wizara ya Kilimo imepania kusambaza mitambo ya kukausha mahindi kote nchini ili kuwapa wakulima nafasi ya kukausha nafaka zao kwa njia inayofaa. Mwanahabari wetu Isaac Famba yuko katika kaunti ya Trans Nzoia na ameandaa taarifa ifuatayo.
Serikali kupitia Wizara ya Kilimo nchini inaendeleza mikakati ya kujiandaa katika ununuzi wa mahindi kutoka kwa wakulima, huku tayari msimu wa mavuno ukianza kote nchini. Waziri wa Kilimo Mithika Linturi amekariri mipango ya serikali ya kuwasaidia wakulima ambao mara nyingi wamehangaika katika kukausha nafaka zao, huku baadhi ya wakulima wakilazimika kuyakausha barabarani, hatua ambayo anasema imewasababishia hasara kubwa.
From where we are now, because I've seen farmers drying their maize right on tarmac and in their fields using canvas. The good news is that in the next 30 days, we will be able to get mobile dryers to our farmers, because we want to ensure that the food grown is properly managed so that we don't lose the maize, we don't lose our crop because of infestation of aflatoxin.
Aidha, Linturi amesema serikali tayari inaendeleza mpango wa kuboresha huduma za maghala ya nafaka na mazao nchini NCPB, ikiwemo kufanikisha mpango wa kuwawezesha wakulima kuhifadhi nafaka zao hadi muda wa kuyauza na kununua kwenye bodi hiyo.
We have also opened our National Cereals and Produce Board. Depots are already in place. We have been able to manage to repair them. We also want to operationalize the warehouse system so that our trade and our business in this space of storage and sale of our farm produce is managed in a way that gives the best return to our farmers.
Hata hivyo, serikali imekiri kutangaza bei mpya ya mahindi chini ya wiki mbili, ambapo pia inatarajia kununua magunia ya mahindi milioni 1 itakayotumika kukabiliana na baa la njaa kwenye maeneo ambayo yameathirika nchini.
Yeah, I will be announcing the new prices of the minimum prices of maize, because it is necessary so that farmers are not taken advantage of by whichever brokers out there. And I'm just consulting, I'm the process, consulting other stakeholders to be able to fix a price. And of course, even government will buy a million, just as the president has said, a million bags of maize.
Isaac Famba, TV47, ikiwa kaunti ya Trans Nzoia.
Mtazamaji, tukiachana na taarifa yake Isaac Famba kwa